Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo, karibu ni wapashe. Sijui ni pepo gani hili chafu ambalo limeweza kumuingia gavana wa kaunti ya Homa Bay Bi Gladys Wanga. Pepo la kushambulia viongozi na viongozi wenyewe ni kutoka Mlima Kenya. Siku chache baada ya kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua na kuweza kumuhusisha na matamshi ambayo Mutahi Kahiga aliweza kuyatoa dhidi ya kifo cha Raila Odinga, tena Gladys Wanga amerudi na wakati huu anamshambulia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. For God's sake, nataka uweze kuniambia ni nini ambacho kimeweza kumuingia gavana wa kaunti Homa Bay Gladys Wanga aswa baada ya Raila Odinga kuweza kufariki. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba alikuwa anamshambulia Rigathi Gachagua kwa sababu hakukuwa kwenye mazishi yake Mheshimiwa Raila Odinga. Yaani mpaka Uhuru Kenyatta mwenye alifika karibu familia ya Raila Odinga wakaomboleza pamoja, akaenda mpaka Bondo, akaishi Kisumu for 3 days akiomboleza na familia ya Odinga, ndiyo Gladys Wanga anashambulia.
Kenyatta, that when you retire as a president, you become the single most unifying factor for the nation. And today, President Uhuru Kenyatta is the only living retired president, because we had President Jomo Kenyatta, he's late. We had President Mwai Kibaki, he's late. We had President Moi, he's late. So the only former president that we have who is living is President Uhuru Kenyatta. And therefore, he must be the father of the nation. He cannot be dragged into partisan politics because the nation is a fragile democracy. At any point, we can move and we can be divided. Because us as partisan politicians, we can divide the nation. There must be that one person who can be a uniting factor. And that should be a former head of state. So I just want to say that it is important for President Uhuru Kenyatta to guard that, to guard the sense of unity that he can provide to this nation.
Wapenzi watazamaji, haiwezi ikawa sadifa au kipenda kwa lugha ya Kiingereza coincidence, upate kwamba kiongozi mmoja ama viongozi wawili wanashambulia kiongozi mmoja bila kuambiwa. Imagine mtu mwenye alitangulia kushambulia Uhuru Kenyatta ni Farouk Kibet, personal assistant, msaidizi wa William Ruto. Kidogo kidogo ninamsikia tena Gladys Wanga naye anamshambulia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ameweza kukosea nini, mpenzi mtazamaji, mpaka viongozi hawa wawili wanamshambulia?
Wacha niwaulize, Uhuru Kenyatta si mnasema ameenda retire? Kweli mkipima ameenda retire? Anatafuta nini? Wacha tuhesabu. Mimi kwa sababu nimekuja hapa na mnisikize vizuri na msichukulie mzaha. Uhuru Kenyatta anafaa kwenda kwanza, yeye ni tajiri by nature. Kabla hujaamka alizaliwa kwa mattress, ako vizuri. Sisi wengine tulizaliwa tu kwa ngozi na tuna survive mpaka leo. Hata hawa Bukuyu Waluhya hao wako hapa ni kama sisi. Yule mkabila alifukuzwa na ukabila yake na vile anafaa roho chafu. Iko mwingine anaitwa Martha Karua, hata hakuenda mazishi ya running mate yake. Si mnaona hii watu iko roho chafu? Ama nyinyi hamsikii ile mimi nasema?
Na ukiweza kuangalia viongozi ni wawili ambao wamekuwa targeted kutoka kwa jamii ya Mlima Mount Kenya, Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua. Katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, tunataka kuweza kuangalia mbona Gladys Wanga anamshambulia Uhuru Kenyatta, na ni kitu gani hichi ambacho, ni pepo gani ile chafu ambalo limeweza kumuingia Mama Gladys Wanga Kuweza kuingia kwenye siasa chafu za kuweza kuwashambulia viongozi, haswa mtu kama Uhuru Kenyatta bwana. Uhuru Kenyatta is not competing for anyone, is not competing for any seat. Uhuru Kenyatta is a retired president. Uhuru Kenyatta is enjoying his retirement perks. Why is Gladys Wanga attacking Uhuru Kenyatta? Kabla tujaweza kuangazia hapo, mpenzi mtazamaji, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Kama unaniona kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu hiyo ni njia moja pekee ya kuweza kusapoti hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, hilo jina ambalo unaona hapo juu. Asante sana kwa kuendelea kunisapoti. It cannot be a coincidence upate Farouk Kibet na Gladys Wanga wanamshambulia Uhuru Kenyatta without a reason. Number one, sababu ambayo imefanya Gladys Wanga anamshambulia Uhuru Kenyatta, it is either ameweza kupewa amri kutoka juu, na hiyo amri inatoka kwa rais. Anamwambia kwamba okay, shambulia huyo mjamaa mwenye anaitwa Uhuru Kenyatta. Kipindi kimoja Rigathi Gachagua aliweza kutuambia kwamba unaona hao marafiki wa William Ruto, yale maneno ambayo wanayazungumza kutoka kwa vinywa vyao huwa wanaketishwa chini, wanaelezwa cha kwenda kusema. It is either William Ruto ndiye anatuma Gladys Wanga kuweza kushambulia viongozi kutoka jamii fulani. Unanielewa? Kutoka jamii fulani. Aswa baada ya Uhuru Kenyatta kukaribishwa sana kumshinda William Ruto kipindi cha mazishi ya Raila Odinga, kile kitendo kiliweza kuuma serikali sana. Yaani mpaka wakajiuliza, how comes mtu ambaye ameweza kustaafu anaweza kakua popular, anaweza kapendwa kuliko yule ambaye yuko na nafasi ya kugombea tena kiti cha urais. Sasa kile kitendo cha Uhuru Kenyatta kukaribishwa upande wa Nyayo, vile vile akakaribishwa upande wa Luo Nyanza kwa shangwe na vigelegele, kimeweza kuuma William Ruto sana. Wameona kwamba huyu mjamaa Uhuru Kenyatta amekataa katakata kuingia ndani ya serikali, huenda 2027 akaweza kucheza siasa kali sana. Huenda 2027 akamuunga mtu tofauti mkono ambaye si William Ruto. Na ndio maana unaona Gladys Wanga anamuuliza, wewe unapaswa kustaafu, uende nyumbani upumzike, au uweze kuleta taifa pamoja, sio kuweza kugawanyana Wakenya. Huo sasa wewe ni wa one term, wewe ni wa two term. So kumaanisha wanasema kwamba Gladys Wanga anasema hivi, Uhuru Kenyatta ako one term, eti badala angesaidia William Ruto aingie two term aweze kuleta Kenya pamoja. Hicho ndicho kimeweza kuuma Gladys Wanga, na wameona kwamba Uhuru Kenyatta akienda kuwaambia Wakenya chagua kiongozi fulani, huenda wananchi wa Kenya wakamsikiliza Uhuru, na ndio maana unaona wanaumwa sana. Lakini sasa swali langu ambalo nauliza mpenzi mtazamaji, si Marekani mimi naona mpaka sasa hivi Barack Obama huwa anacheza siasa na hakuna mtu mwenye anamgombanisha. Wacha Uhuru Kenyatta bwana acheze siasa. Uhuru Kenyatta ni mtoto mdogo, 64 years, hii ni miaka kidogo bana. Wacha Uhuru Kenyatta afanye mambo yake. Number 2, I think Gladys Wanga alitishwa na maneno ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuyazungumza Nyayo Stadium kipindi cha mazishi ya kitaifa ya Raila Odinga, mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba hataenda kuruhusu yale yote ambayo Raila Odinga aliweza kupigania yaweze kukanyagwa. Mfano, Raila Odinga alipigania freedom of speech, freedom of expression. Raila Odinga alipigania Wakenya wasiwekewe ushuru mkubwa. Raila Odinga alipigania multipartyism. Hayo yote serikali hii ya William Ruto inataka kuyazika. Wameweza kuleta mswada wa kuweza kulimit yale Wakenya ambayo wanazungumza online. Vile vile William Ruto anataka kuunganisha chama cha ODM na serikali. Anataka kuua chama cha ODM. Multipartyism anataka kuizika ambayo Raila Odinga aliweza kupigania. So yale maneno ambayo Uhuru Kenyatta alisema kwamba hataweza kuruhusu yale ambayo Raila Odinga aliweza kupigania yazikwe, ndiyo yanamuuma Gladys Wanga, kwa sababu Uhuru hataenda kumpea nafasi kuweza kushirikiana na hii serikali ya William Ruto ambayo inamkandamiza mwananchi wa kawaida. Na kwa sababu Gladys Wanga yuko kwa serikali, yuko kwa kona ambayo wanapokea pesa kila mwezi, ndio maana anaona ni heri azungumze, amwambie Uhuru Kenyatta, bwana wewe tulia, staafu kutoka kwa siasa. Kwa sababu Gladys Wanga anaona kwamba yale ambayo Uhuru Kenyatta alisema kwamba hata ruhusu yale yote ambayo Raila Odinga alipigania yaweze kuzikwa, huenda yakazima siasa zake. Anataka kuuza chama cha ODM kuelekea kwa serikali. Namba 3, na muhimu sana, Gladys Wanga anapigania nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa William Ruto 2027. So anataka kuleta siasa za ukabila kati ya Mlima na Luo Nyanza, ili iweze kuonekana kwamba eti Luo Nyanza wanamsupport Gladys Wanga na Mlima hawamtaki Gladys Wanga mema. Unanielewa? This is all about kugombea nafasi ya mgombea mwenza wa Rais William Ruto 2027. Kuna tetesi ambazo zimekuwa zikisemekana kwamba huenda William Ruto akamtema Kindiki na kuweza kumchagua Gladys Wanga. So Gladys Wanga anataka kujitetea kabisa, aonekane kwamba yeye ni bora kwa kuweza kuwashambulia wale ambao anaona kwamba ni tisho kwa William Ruto. Hicho kitendo kimeweza kukasirisha familia ya Bwana Odinga sana. Mfano, ukiangalia mara ya kwanza kipindi ambapo aliweza kusema kwamba Riggy G asikanyage Bondo, familia ya Odinga ikajitokeza na kusema kwamba every Kenyan is welcomed to Bondo to mourn with them. Rigathi Gachagua si alikuwa siku ya Jumapili pale? Hii leo alikuwa na familia ya Odinga, alienda na mke wake na watoto wake wawili, na hamwezi mkajua bila mimi kuwaambia. So Gladys Wanga ameanza kuchukiwa na familia ya Odinga. Namba 2, Uhuru Kenyatta alisimama na familia ya Odinga kabisa mpaka akalala eneo la Bondo for 3 days. Alafu Gladys Wanga out of nowhere anakuja kumshambulia Uhuru Kenyatta. Anataka kuleta chuki kati ya Mount Kenya na Luo. Na hicho kitendo kiliweza kukataliwa na dada yake Raila Odinga, Ruth Odinga, mwenye aliweza kusema kwamba maneno ya mwisho ya Raila Odinga yalikuwa ni kwamba waunganishe Mlima na Nyanza. Sijui wazo lako ni lipi? Ni nini cha ambacho kimeweza kumuingia Gladys Wanga? Ni pepo gani ili chafu ambalo limeweza kumuingia Gladys Wanga? Au ni kutumika anatumika? See you in the next video. God bless you. God bless our channel. God bless Kenya. Asanteni sana.